Lete tuone.
Tulia, tulia mke wangu. Tulia.
Tuone unayeongea naye kwenye simu.
Naongea na rafiki yangu hapa.
Rafiki yako gani? Mbona siku zote unaongeleaga pale sebuleni? Leo waje uje uongelee huko koridoni.
Mke wangu. Tulia, calm down, calm down mke wangu.
Lete hapa simu tuone huyu unayeongea naye.
Tulia mke wangu. Ah, mambo gani haya? Huyu ni kuna mtoto pale nje. Si rafiki yangu huyo. Ah, si mke wangu unanikosea.
Hapana, siku zote unaongeleaga kule sebuleni, tumekaa wote. Leo hii waje uongelee huku koridoni.
Lakini unanikosea mke wangu nani huyu?
Unaweza ukasema tu rafiki yako, kumbe hata sio rafiki yako.
Kwa hiyo niamini mimi?
Ah.
Au niamini mimi?
Nakuamini lakini si unajua wivu.
Unanikosea sana mke wangu. Mimi siwezi.
Mbona siku zote unaongeleaga huko?
Mke wangu.
Wewe na mama nyewe, mbona kila siku mnapenda sana kugombana gombana?
Hatugombani mwanangu. Tuko tunafanya maigizo tu hapa na mke wangu.
Maigizo gani mnakuwa mnagombana kama vile sisi? Basi mngekuwa mnaenda chumbani mna kuzozania humo.
Hatugombani eti mke wangu tunagombana?
Hapana mwanangu.
Haya.
Unajua baba yako ni mwingi wa masiala, alafu anapenda matani ya ngumi huyu.
Sasa ni mimi kama mtoto mnanifundisha taswira gani? Nimekaa hapo mnaangalia mnazozana, unaongea na nani sasa ndio nini sasa?
Hatugombani. Hatugombani mwanangu.
Ah, hapana bwana mwanangu, hatugombani. Matani tu mengi.
Matani gani sasa hayo?
Nenda mwanangu, hata hatugombani.
Umeona sasa mke wangu? Mbele ya mtoto tunakuja kufanya vitu vya kijinga kweli. Kwa vitu vya kawaida mimi naongea rafiki yangu, ona sasa mpaka mtoto kakasirika akajisikia vibaya sasa.
Basi tu mume wangu, si unajua mimi mwenzio wivu.
Mke wangu, lakini unajua mimi ninapokupenda. Unajua? Na ndio maana nikakuoa namwambia toka mwanzo. Kwa hamna mwanamke yoyote ambaye amekuzidi, ndio maana uko hapa mjengoni. Jiamini mwanamke, wasiwasi wa nini? Mimi ni wako tu.
Haya sawa mume wangu, nisamehe basi.
Wewe ndio kipenzi changu mke wangu. Nakupenda sana mke wangu. Sina mwingine zaidi yako.
Hey, yeah, ah, ah. Haya maisha nitaishi mpaka lini? Moyo wangu umejaa maswali mengi. Mungu kanipa kila kitu duniani, nyumba nzuri na maisha yenye.
Ah, kiongozi Mande. Ndiyo mkuu. Ah, nikupeleke kule mgawani. Haina shida kiongozi, chapu tunafika hapo. Sasa hivi sina muda wa kupoteza, wewe ni bosi tajiri.
Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Hivi wewe ng'ombe wewe ndio umerudi sasa hivi, huu ndio muda wa kurudi? Ndio muda wa kurudi toka kubeniaga kwamba unaenda sijui kwa mchungaji huko kuombewa. Ndio umerudi sasa hivi?
Ndio mume wangu, nilichelewa. Maombi yalikuwa marefu sana, maana nienda kuomba nipate mtoto.
Maombi gani mpaka muda huu ndio umerudi nyumbani? Na wasiwasi na wewe mchungaji wako, huenda akawa mtu wako wewe.
Hapana mume wangu.
Ah, utakuwa unatembea na huyo mchungaji wako wewe.
Hapana.
Huenda akawa mtu wako. Na wasiwasi. Na wasiwasi kabisa.
Hapana mume wangu.
Na wasiwasi na huyo mchungaji. Nenda huko, nenda huko.
My mom,
Yes my daughter.
nikuulize swali.
Niulize.
Mimi mmenizaa 2017. Je, 2016 nilikuwa wapi?
Ah, Lina. Maswali gani ya kipuzi hayo unaniuliza? Nenda kamuulize babako.
Au nilikuwa India? Kati ya India na Kigoma nilikuwa wapi?
Hebu acha masiala yako, nitakuzibua.
Nataka tu niambie nilikuwa wapi huko nyuma 2016, maana nimezaa 2016.
Hebu toka hapa, nenda kamuulize babako. Toka. Yaani huyu mtoto huyu msumbufu kweli. Ngoja uone leo hauli wewe. Hauli mchana. Mshenzi sana wewe Lina.
Wengine wanacheka na watoto mikononi, mimi machozi ndiyo rafiki wa moyoni.
Hapo hapo. Teremka kidogo, teremka kidogo.
Sawa, hapo hapo hapo. Sawa. Sasa.
Si bosi.
Aha, ndugu yangu.
Vipi?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Safi kabisa.
Haya.
Kabisa.
Sasa jua linawaka bwana.
Pole.
Asante.
Pole kabisa.
Haina shida. Sasa
Ngoja nimpigie yule boda wangu.
ndio.
Aje atupeleke tukapige msosi hapa.
Haina shida.
Halo. Njoo basi unichukue. Mazingira fulani tu hapa kwa chini tu, mazingira fulani pale pale. Sawa. Ah. Poa, nakusubiri.
Haya maisha nitaishi mpaka lini? Moyo wangu umejaa maswali mengi. Mungu kanipa kila kitu duniani, nyumba nzuri na maisha yenye amani, lakini kuna kitu kinaniumiza moyo.
Ah, tajiri, mambo vipi?
Swali.
Nimetii wito wako bosi.
Hamna tatizo.
Ndio.
Tupeleke.
Pale pale.
Kumbe ndo huyu boda wako?
Huyu ndo boda wangu.
Ah, huyu jamaa mwaminifu sana, afu maarufu sana hapa kwetu.
Ndio mimi.
Ndo huyu hapa.
Wote je ni familia. Wote. Umeona?
Hamna tatizo.
Wote.
Aisee.
Tupeleke.
Haina shida. Je, ni mabosi zangu.
Sawa sawa.
Ila nie.
Kabisa twende. Bosi, nani kaa?
Nyumba nzuri na maisha yenye amani, lakini haya maisha nitaishi mpaka lini? Moyo wangu umejaa maswali mengi. Mungu kanipa kila kitu duniani, nyumba nzuri na maisha yenye amani, lakini kuna kitu kinaniumiza moyoni. Ndoto yangu imebakia kimya gizani, wengine wanacheka na watoto mikononi, mimi machozi ndiyo rafiki wa moyoni. E Mwenyezi Mungu, nakulilia, usikie kilio cha moyo wangu, nipe baraka kwa miujiza yako, niondoe katika huzuni yangu, maana wewe ndiye kila kitu kwetu. Wewe wajua siri ya maisha yetu.
Karibuni wateja.
Asante.
Karibuni tupo.
Asante. Asante, asante.
Asante.
Esther, njoo.
Abe, Kawasikilize wateja kule ndani. Karibuni jamani.
Asante. Una chakula gani hapo?
Wali nyama na wali maharage.
Ah, wali nyama na wali maharage. Mimi nipatie wali nyama. Nyama ya kuku kama itakuwa itapendeza, bosi wangu yupo hapa atalipa. Bosi, unaagiza nini wewe?
Tu wali nyama.
Wali nyama.
Wali nyama.
Leta basi wali nyama sahani mbili.
Sawa.
Changamka kidogo, tuko vibaya. Changamka changamka kidogo.
Lakini bado nakutegemea wewe Mungu. Najua siku moja utaniona.
Vipi bosi?
Ah, tayari.
Eh?
Uko poa.
Ngoja tu chakula.
Uko poa.
Itambeba mtoto. Ee Mwenyezi Mungu nakulilia, usikie kilio cha moyo wangu, nipe baraka kwa miujiza yako, niondoe katika huzuni yangu, maana wewe ndiye kila kitu kwetu. Wewe wajua siri ya maisha yetu, nakuomba kwa rehema zako.
Ndugu yangu.
Ndio, ndio.
Kweli.
Ndio.
Kile chakula. Ah, nimekipenda mno.
Au sio?
Chakula kitamu kile.
Pale wanajua kupika.
Ndio.
Na nilikwambia toka mwanzo. Nadhani umejionea mwenyewe.
Kabisa.
Unakionaje chakula?
Nimewapenda. Nimewapenda.
Ah, bosi, usiniambie tu leo tayari umeona nini tena?
Ah, si unajua tena. Yaani usicheze na kitu kinachoitwa hisia.
Ah, tayari umenasa.
Hisia? Ah, mwanangu, mapenzi ni kama virus.
Ndio.
Yaani yanaenda kwa sekunde.
Kweli.
Ndio.
Sasa bwana hapo sasa takiwa uwe makini pale, mimi nina mali pale. Na kwangu mmoja pale. Yupo pale. Na chuma pale. Kama ulikiona maeneo kimekaa pale kinaoshaosha vyombo.
Wewe jamaa wewe.
Mapema mimi
Una asili wewe.
Hivyo bosi.
Una asili sana.
Nadhani pale ndo pakula sasa. Yaani pale ndo tofauti zile migahawa ambazo kwa kula wewe. Unaona kula chakula ujui unakula wali au ubwabwa.
Wacha. Yaani nakula chakula kama vile yani sielewi.
Pale ndo penyewe bosi.
Ndio.
Haina shida.
Sasa kuhusiana na wewe binti.
Ndio.
Ah, mimi nachukua hata.
Hamna shida, hamna kinachoshindikanana.
Ndio hivyo.
Mawe yanatakiwa atumike fedha, maokoto, nguvu ya dola.
Lakini hamna tatizo.
Naamini mwenyewe uweze ukashindwa.
Ah. Hapo inabidi nichukue. Wewe jamaa wewe ni hatari.
Ah, shida wewe. Hajaisha. Ndio nikasaka tu.
Tayari. Tayari nimemwelewa.
Sema hawezi akazingua. Of course mwenyewe tajiri baba.
Yeah.
Ah.
Ndio hivyo.
Ushinde mwenyewe tu pale.
Ah, sema nitapambana. Lazima nipate. Si unaelewa?
Tukonge chazi kidogo
Sawa, sawa.
Unajua? Hamna shida.
Sawa sawa.
Ndio.
Ndio.
Harakati vipi lakini?
Swali.
Ndio. Biashara zinaenda.
Nimeona mambo yako vizuri. Na biashara binaenda vizuri kabisa.
Haina shida, haina shida. Nitakutembelea tena.
Ndio.
Kama kawaida.
Haya maisha nitaishi mpaka lini? Moyo wangu umejaa maswali mengi. Mungu kanipa kila kitu duniani, nyumba nzuri na maisha yenye amani, lakini kuna kitu kinaniumiza moyoni. Ndoto yangu imebakia kimya gizani. Wengine wanacheka na watoto mikononi, mimi machozi. Nateswa na maneno ya watu, nanyanyaswa na mume wangu.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Mbona hana nguo? Mimi sijakuzoea hivi.
Kuna haja gani ya kuvua nguo? Kuna haja gani ya kuvua nguo na mwanamke mwenyewe hata huzaa? Ah, niache bana, niache, niache nilale, niache. Niache mimi.
Jamani, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Mwanamke mwenyewe unanisumbua tu, unanisumbua tu. Kazi tu kulaumu, unanienepea tu, unanienepea tu. Ah, unanisumbua bwana. Niache.
Haya maisha nitaishi mpaka lini? Moyo wangu umejaa maswali mengi. Mungu kanipa kila kitu duniani, nyumba nzuri na maisha yenye amani, lakini kuna kitu kinaniumiza moyoni. Ndoto yangu imebakia kimya gizani. Wengine wanacheka na watoto mikononi, mimi machozi ndiyo rafiki wa moyoni. E Mwenyezi Mungu, nakulilia, usikie kilio cha moyo wangu, nipe baraka kwa miujiza yako, naamini ipo siku ya furaha, utaifuta machozi yangu yote. Haya maisha nitaishi kwa tumaini,